Ni afisa mwandamizi elimu ya jamii, niko Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira chini ya ofisi ya Makamu wa Rais. Tunavyoelekea miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama baraza tunajivunia mafanikio mengi. Baraza lilianzishwa mwaka 1983. Ni sheria iliyoipa nguvu na ambayo iko mpaka sasa ni ya sheria ya mwaka 2004, sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Kipindi hicho chote baraza limekuwa likifanya jitihada nyingi sana, hususan kwenye mambo ya elimu na kuleta awareness kwa jamii. Kama mnavyojua, changamoto ni nyingi sana za nchi zetu na zimeanza muda mrefu. Ukiangalia mambo ya kukata miti, mambo ya kuchafua maji, mito, zote hizi zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo baraza basi limekuwa likielimisha jamii namna ya kutunza mazingira kama vyanzo vya maji, mambo ya kupanda miti, lakini vile vile hili swala limewezekana kwa upande mwingine kwa sababu tumejitahidi sana kusogeza huduma ya elimu na huduma kwa jamii kwa kupitia ofisi za kanda ambazo mpaka sasa ziko 13. Karibia mikoa yote ya Tanzania inafikiwa kirahisi saizi. Hata mwananchi akiwa na malalamiko, kama tunavyoona hata hapa Dar es Salaam unakuta kuna malalamiko mengi, hata mikoani kuna malalamiko mengi. Kwa hiyo ni rahisi sana mwananchi kufika kwenye ofisi zetu za kanda na kutoa malalamiko yake kuhusu masuala ya kimazingira. Mbali na hapo, baraza limejitahidi sana na limeweka nguvu vile vile kwenye kuhakikisha kwamba miradi ambayo ina athari kwenye mazingira inafanya tathmini ya athari kwa mazingira. Pamoja na kwamba bado kuna miradi inaanza bila kufanya tathmini, lakini miradi mingi tu imesajili na imepata cheti cha mazingira. Hii ni swala muhimu sana kwa sababu inatuwezesha sisi kujua athari za mradi kabla haujaanza. Ina maana tunazuia athari kabla ya kuanza na kuleta maafa makubwa. Vile vile baraza limekuwa likijihusisha na likifanya kazi kwa karibu sana na wadau wengine na taasisi zingine, ikifikia kwenye mambo ya utunzaji labda kama ya vyanzo vya maji au kwenye mambo ya kutokujenga kwenye mambo ya maeneo hatarishi kama vile mabonde. Kama mnavyoona saizi tuna sehemu nyingi tu za mafuriko. Kwa hiyo jitihada zimekuwa nyingi za baraza kuelimisha wananchi namna ya kuepuka, kwa sababu sheria ya mazingira imewekwa sehemu ambazo ni lindwa au sehemu zingine ambazo ni hatarishi ambazo kimsingi zinafanywa tathmini na inabidi ziepukwe kwa sababu ni lindwa au pia kwa sababu ni hatarishi. Kwa hiyo tulikuwa tujitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi kwamba maeneo fulani sio mazuri kwa kujenga au sio mazuri kwa kuanzisha miradi. Zote hizo zimekuwa jitihada za baraza mpaka kufikia sasa miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini kweli kwamba yako baadhi ya maeneo yenye miradi ambayo wakati mwingine inakumbwa na hizo challenge.
Ndio.
Huwa inakuwa nini hasa sababu?
Sababu ni kama nilivyosema, kuna miradi ambayo unakuta haijafanya tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo sasa ukifanya tathmini ya athari kwa mazingira unagundua tuna kitu kinaitwa baseline data. Ni kama taarifa za awali kulingana na utafiti wenyewe. Labda hili eneo lina tabia gani? Labda ile eneo linatuama maji au maji yake yanapokuja yanaelekea wapi? Kwa saa nyingine ukijenga unajua kabisa nikijenga hapa ninapojenga labda naziba njia, unaona, au nikijenga kwa namna fulani ile eneo labda jengo halitakuwa imara. Kwa hiyo sasa kwa maeneo kama hayo au kwa mradi kama huo ukifanya tathmini tutaelewa kabisa sasa unaweza kuenda hapo au uende sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwa tunajitahidi sana kuvizingatia, na ndio maana tunaelimisha wananchi na jamii kwa ujumla miradi ifanye tathmini ya athari kwa mazingira.
Is it legal kuanzisha mradi bila kufanya tathmini ya mazingira? Yaani sasa kama ipo iliyoanzishwa, mnafanyaje nyinyi NEMC kuhakikisha mna eradicate hiyo kitu kwa ujumla wake?
Hilo swala kuna mwenzetu wa sheria anaweza akalifafanua zaidi, lakini kwa juu juu tu ni kwamba sheria kama nilivyosema imetoka mwaka 2004. Mwaka 2005 ilitoka kanuni zinazosema tathmini ya athari kwa mazingira na ukaguzi wa mazingira. Kwa hiyo tulitarajia kwamba kuanzia mwaka 2005 mradi wote ambao unapaswa ufanye tathmini ya athari kwa mazingira usianze bila hivyo. Lakini ule ambao ulikutwa na sheria ufanye ukaguzi wa mazingira, tunaita environmental audit. Kwa hiyo ipo miradi ambayo tunajua ilianza kabla, lakini tulitegemea kwamba nadhani na sheria itarajia kwamba ifanye ukaguzi wa mazingira ili sasa kama kuna kitu kilikuwa hakijakaa sawa kiwekwe sawa.
Eneo gani hasa kubwa ambalo sasa hivi NEMC katika kipindi cha miaka hii 60 mnasema hii tulikuwa tuna fight sana na jambo hili, lakini sasa hivi sasa tunashukuru tumepiga hatua?
Ndio. Ndio. Cha kwanza uelewa. Kama nilivyosema, tunajitahidi sana kutoa elimu, na hii sio kwa kuwa na ofisi za kanda pekee yake ambazo ziko 13, lakini pia tunatumia media mbalimbali kuwaelimisha wananchi. Lakini vile vile tukienda hata kwenye kaguzi tunawaelimisha wananchi kwamba hiki hakiruhusiwi kufanyika, hiki kinaruhusiwa kufanyika. Kwa hiyo tunashukuru kwamba elimu ya mazingira inazidi kukua siku hadi siku. Vile vile mambo ya kulima kwenye vyanzo vya maji, maeneo hatarishi, hayo yote saizi wananchi wanauelewa zaidi, na tunashukuru pia tunafanya kazi na wadau wengi, hasa ukiangalia kwenye wadau wetu wa halmashauri kwa sababu sheria nao tuna link nao, wanatusaidia sana kwenye hayo maeneo.
Sasa nini kauli yako kwa ujumla juu ya wale ambao pengine wako kwenye maeneo ambayo NEMC inayatambua kama ni hatarishi and nyinyi sasa ndio wataalam kwenye, nini kauli yako kwao at currently pengine walikutwa na hayo mazingira?
Labda nifafanue tu kwamba ili eneo liwe hatarishi haisemi NEMC peke yake au itambue NEMC, ni jitihada ya taasisi mbalimbali. Kuna wadau wengi lazima wahusike. Kwa hiyo hata kama hujapata taarifa kutoka NEMC, unaweza ukapata taarifa kutoka taasisi nyingine, kwa mfano kwenye halmashauri, hata kwa wenyeji wa maeneo. Haya maeneo ukishajua kwamba ni hatari, labda yanajaa maji au yana mafuriko, ni vizuri wananchi wakaepuka kuweka makazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo maeneo mengi kwanza yanaharibika, mengine maeneo yamewekwa kama vyanzo vya maji. Unaweza usione kwamba maji yanapita hapa, lakini chini kuna chemchemi. Kwa hiyo unakuta unachafua maji, unawaathiri na wananchi wengine. Kwa hiyo jitihada hizi ni za wadau wengi, sio NEMC peke yake.
Elimu inatolewa na mmetoa elimu and you've declared on that. Exactly mwitikio wa jamii ukoje juu ya hiyo elimu mnaitoa?
Tunashukuru Mungu, hatuwezi kusema mwitikio kusema kweli kwa upande mwingine umekuwa chanya, kwa sababu elimu ni kitu ambacho saa zingine kinachukua muda kidogo, kwa sababu wengine hawana uelewa wa kutosha, lakini vile vile wengine hawajui sheria ya mazingira. Kwa hiyo kwa kupitia maonyesho mbalimbali na media mbalimbali, hata jinsi watu wanavyokuja kuhoji, watu wanavyozidi wanavyokuja kupata vibali kama vya taka hatarishi, labda kama vibali labda vya kujenga, yani sorry, vya kufanya tathmini ya athari kwa mazingira, tunaona kabisa mwitikio umekuwa chanya kwetu. Kama tunavyofahamu sasa hizi tuko kwenye msimu wa mvua kwenye maeneo mengi tu ya Tanzania, na hizi mvua zimekuwa zikileta changamoto baadhi ya maeneo. Basi ni waasi wananchi wote wajitahidi sana kuepuka kujenga kukaa maeneo ya mabonde, maeneo ambayo yanaweza yakafurikwa kirahisi na maji. Vile vile tuepuke kuchafua au kutiririsha maji machafu. Bahati mbaya baadhi ya wananchi wanachukulia hii fursa ya mvua kufungulia vyoo, kutapisha maji, kitu ambacho sio kizuri kwa sababu inaleta maafa na pia inazidisha kwenye hali iliyopo tayari ya mafuriko, kwa sababu pia inaweza ikasambaza magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo naomba tuzingatie sana katika hiki kipindi chote cha mvua, tujitahidi sana kuzingatia afya ya mazingira.